ThinkSMARRTT. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake yeye na akatofautisha na viumbe wengine. Kwa hiyo tuna hiyo advantage ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia. Kinachotofautisha binadamu na wanyama au viumbe wengine ni akili. Kwa akili yako ni mtaji wako namba moja. Kwa hiyo naomba twende pamoja uweze kufahamu nini maana ya ThinkSMARRT. ThinkSMARRT ina neno smart. Kwa utajikita katika neno smart na unaona lina R mbili na T mbili, sio kwa makosa. Siri ya kwanza kwenye S inasimama kwa neno la search your life's purpose. Lazima utafute kusudi lako la kuzaliwa. Hiyo ni hatua na ni assignment ambayo kila mmoja anayetakiwa kufanikiwa au anayetaka kufanikiwa lazima achukue muda kuweza kutafuta nini hasa kusudi lako la kuzaliwa. Na ukishajitafuta unatakiwa u maintain your determination. Hiyo ni M. Herufi inayofuata ni A, action plan. Lazima uwe mtu wa kuweka mipango mikakati, action plan. Na R ni rationalize au results. Lazima uwe mtu wa matokeo. Nasema mafanikio ni matokeo. Ukiona kile unachokifanya kipati matokeo, ujue kuna shida sehemu fulani. R ya pili ni read for soft skills. Kusoma au kujifunza hakuishi katika maisha. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kutafuta maarifa kwa kusoma vitabu, kusoma makala na mambo mbalimbali yatakayo kuongezea maarifa na taaluma ili kuweza kukuza au kuupdate uwezo wako. Na T ya kwanza ni take control. Watu wengi baada ya kufanikiwa wanashindwa kujicontrol, wanakuwa emotional driven. Na T ya pili na ya mwisho ni train others. Lazima matunda yako, mafanikio yako uwanufaishe watu wengine, na kufanya hivyo utapata thawabu katika maisha yako na Mwenyezi Mungu ataweza kubariki.